Yoshua 8 mstari wa 18. Yoshua 8 na mstari wa 18. Yaani Yoshua akaambiwa na Mungu, chukua mkuki wako, wakati vita vinapiganwa, nyoosha mkuki kuelekea Ai. Yaani ashike mkuki, yeye amekaa tu ananyoosha kuelekea wapi? Halo, ananyoosha kuelekea wapi? Hivi katika lugha ya kawaida, hivi unaweza ukaprove kisayansi kwamba ukinyoosha mkuki unashinda vita? Unaweza ukaja na evidence za kibiolojia au za kifizikia kwamba eti ukinyoosha tu utashinda vita. Lakini Yoshua hakuuliza. Hello. Akatii, akanyoosha, vita vinaendelea. Yaani hakuna sababu unaweza ukasema ukishika mkuki unaweza ukashinda vita. Kuna wakati Mungu anakupa ufanye jambo fulani, unatafuta sababu za kisayansi, unaweza usipate jibu. Wewe kuwa mtii kama unataka kuwa mshindi mwaka 2021. Kuwa mtii. Mungu anasema ukirudisha zaka na sadaka, nitafungua madirisha ya mbinguni, mibaraka itajaa kwako. Usiulize ulize sana, hivi kisayansi ikoje hii? Hutapata majibu. Wewe tii, utakuwa mshindi. Katika Ezekiel, katika kitabu cha Ezekiel 37, Ezekiel anaambiwa na Mungu. Kwanza alipelekwa kwenye sehemu ambapo kuna shimo kubwa, kuna mifupa mingi pale imejaa, mikavu sana. Mungu akamwambia Ezekiel, mwanadamu, mifupa hii yaweza kuishi? Kwa sababu Ezekiel alikuwa anajua kutii, alikuwa anajibu sahihi. Ningekuwa mimi ningesema, wewe Mungu, wewe, hii mifupa imekauka sana Mungu. Na afu angekuwa ni mtu amezimia, labda anaweza kuishi. Lakini Ezekiel akasema, Bwana wajua wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wajua wewe, mifupa mikavu inaweza kuishi. Na Mungu akasema, sasa sikia Ezekiel, nenda katoe unabii juu ya mifupa hii. Hakuuliza, akaenda mifupa imejaa, akaanza kuhubiria mifupa. Mifupa mikavu, mkisikia neno la Mungu mtaishi katika jina la Yesu. Mkisikia neno la Mungu mtakuwa hai siku ya leo. Akaanza kuhubiri. Ungemkuta ungesema ni chizi namba ngapi? Namba 1. Huku nyuma ameambia ni chizi namba. Biblia inasema akaendelea kuhubiri, mara upepo mkali ukaja ukaanza kuitikisa mifupa, mifupa ikaanza kuungana. Mfupa wa kidole unaungana na wa mguu, mfupa wa goti unaungana na wa paja, mfupa wa paja unaungana na wa kiuno, mfupa wa kiuno unaungana na wa mgongo. Ila mwisho mafuvu ambayo yana shepu ya mtu yamelala pale. Akamwambia, mwana wa Adamu, kazi haijaisha, toa unabii ili nyama zije. Nyama zikaja zikaifunika ile miili. Akamwambia kazi bado, mishipa ije iingie katika miili hiyo. Mishipa ikaja ikaingia katika miili. Akasema bado, toa unabii ili pumzi iweze kuja na kuingia ili iweze kuwa mishipa hai, miili hai. Akaendelea kutoa unabii. Biblia inasema pepo zikavuma, pumzi ya uhai ikaingia ile miili, na pakawa na watu wengi wakainuka wakawa hai. Bwana Yesu asifiwe. Yaani katika maisha ya Kikristo, kuwa mtoto wa Mungu lazima ujue namna Mungu anafanya kazi. Yeye anachotaka ni utii. Yaani anakupa kitu cha kufanya ili angalie mashaka yako. Hataki watu wenye mashaka. Wewe tii. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niongeze kitu kingine. Musa amefika, wana wa Israeli wana kiu, hakuna maji jangwani. Anasema cheki jiwe hilo litatoa maji. Musa hakuwa na maswali, akapiga jiwe likatoa nini?
Ungekuwa wewe na Mungu ungesema nimesoma, naitwa Dr. Benson Mwashinga, ni mtaalamu wa miamba, hakuna evidence ya kijiolojia. Asante profesa. Nilikuwa naitafuta hilo neno ya kijiolojia kwamba jiwe lililopo juu linaweza likatoa maji. Mungu, mimi siwezi kufanya hii. Hakuna, kuna theory nyingi, hakuna hata moja ishai prove kwamba jiwe lililopo juu tu linaweza likatoa maji. Kama lingekuwa chini na ni mwamba, labda Mungu hilo lingetoa nini? Lakini kwa sababu Musa anamfahamu Mungu, anajua kwa Mungu anachotaka ni utii, akatii na maji yakatoka kwenye jiwe. Haleluya! Hata wewe leo Mungu akikuita, Mungu akitaka ufanye jambo, wewe tii, usiwe na maswali. Mwaka 2021 utakuwa ni mwaka wako wa ushindi katika jina